Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tukaenda kumuomba Mungu wetu tuliye na hakika naye.
So as we go to pray unto God, our God, the one we are sure about,
Wameleta barua zao wa ndugu hapa na zingine ziko pale.
they have brought their prayer request, brethren. There are others there.
Bwana watimizie haja za mioyo yao, tena waponye haja za mioyo yao.
God to fulfill their desires. And again, to grant them their heart desires.
Ni mahitaji gani? Ni magonjwa, ni kesi, ni milango ya karo,
Whatever needs they are, be it diseases, be it a court case, or ways to get school fees,
ni shida yoyote ile, Bwana Mungu wetu awatimizie haja za mioyo yao, tena awaponye haja za mioyo yao.
whatever kind of problem it is, the Lord, our God, to grant them their desires. Again, to heal them of their desires.
Kila haja ya moyo Bwana awatimizie.
Every heart desire, God to fulfill.
Tena Mungu wetu afanikishe mkutano unaokuja kwa kufanikisha watu wake.
And again, our God, to prosper the coming crusade by prospering his people.
Hali ni ngumu za maisha, lakini yeye ndiye alisema tusiache kukusanyika pamoja.
It is difficult hardships in life, but he's the one who said that we should not fail to gather.
Tumuombe Bwana Mungu wetu afanikishe watu wake walio masokoni, walio kwa makampuni, walio kwa mashamba, wanaonyunyiza maji.
Let's pray unto our God to prosper his people, those in the markets, those in companies, those in the farms, those who are irrigating.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila ndugu dada anapotia mkono kutafuta Bwana ampe kuona,
Every brother or sister, wherever he stretches his hand to seek, may God enable him to see.
maana kufanikiwa kwa wandugu na wadada ndio kufanikiwa kwa kanisa,
Because the prosperity of sisters and brothers is the prosperity of the church.
ili walete vyakula.
So that they bring food.
Haleluya.
Hallelujah.
Walio na makampuni Bwana aonekane huko, bidhaa zao zipate soko.
Those who have companies, go to be seen, that they get their goods may get market.
Kule kuwa na kampuni si kitu.
Having a company is nothing.
Umeunda bidhaa na ikose soko, bado hujapata.
You've manufactured goods and you lack market. Again, you've not succeeded.
Maana kuunda bidhaa umetia pesa, umeinvest.
Because manufacturing goods, you've put money, you've invested.
Sasa atakana uuze sasa.
So you have to sell.
Wote wenye makampuni Bwana awape wateja wa biashara zao, wateja wa vitu vyao wanavyoviunda, na walio masokoni na walio kwa biashara za kila aina, aidha za jua kali, ziwe ndogo ziwe kubwa, Bwana afanikishe.
All those who have companies, go to give them customers for their goods. Customers of whatever they sell. And those in the markets, and those in every kind of business. Be it in the Juakali sector, be it small or big, God to prosper them.
Haleluya.
Hallelujah.
Wenye mifugo Bwana afanikishe.
Those who are keeping livestock, God to prosper them.
Haleluya.
Hallelujah.
Awafanikishe, awafanikishe.
To prosper them. To prosper them.
Na tumuombeni Mungu wetu atupe mvua ya chakula, mvua ya chakula.
Again, we pray unto our God to give us rain for food. Rain for food.
Juzi nilikuwa pande za kwetu, nilianza mimi kulima huko.
Recently, I was in our home. I started cultivating.
Watu wanalima trakta, hamuyaoni Mariakani yako huko kwetu.
People are plowing. You can't see them in Mariakani, but people are really plowing.
Ile nchi mliipita haina manyumba, ile inaitwa Ngamani ile.
That land you saw without houses.
Ile ndio hazina yetu ile. Saa hii ukienda utaona kumelimwa mpaka huko.
Right now, when you go, you'll find that people have really tilled.
Yakimaliza huko ndio yanakuja Mariakani sasa.
When they finish now, they'll come to Mariakani.
Saa hii yamepita hapa barabarani yako huko.
Right now, they are passing on the roads going.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kukinyesha hakulimiki.
Because when it rains, it's impossible to plow.
Lakini kwa kukavu ndio mchango unainuka huu.
When it is dry, now you can easily plow.
Sasa mvua ikinyesha uzizima unaingia mpaka ndani.
Now when it rains, the water goes to the soil.
Hata hapa tulime mapema. Hata mimi nitaenda kulima saa yoyote.
Even here, let's cultivate early enough. Anytime I will till.
Haleluya.
Hallelujah.
Mulime.
You till, you till.
Mulime. Tulimeni.
Let us cultivate.
Na nusu eka unaweka moja, unaweka mbili, lima.
If you have half an acre or an acre, you till.
Mwenda pwani hatoki kitupu.
He who goes to the seashore does not come out empty.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakosa debe, korokoro, gunia.
You'll not miss a bucket or a bag.
Mungu tumuombeni atupe mvua ya chakula, atusamee.
Let's pray to God that he gives us rain for food, forgive us, to forgive us and give us rain meant for food.
Atusamee, atupe mvua ya chakula. Atusamee, atupe mvua ya chakula.
To forgive us and give us rain for food.
Tumuombeni Bwana Mungu wa mwanzilishi.
Let's pray to God of the founder.
Tumwambie utusamee Baba, utupe mvua ya chakula kila mahali katika nchi Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na kila mahali.
We tell him that forgive us, Lord, and give us rain for food. Everywhere in the country. Tanzania, Kenya, and Congo, everywhere.
Utupe mvua ya chakula Baba, utusamee.
To give us rain meant for food, forgive us, Lord.
Dhiki zimezidi duniani, dhuluma zimezidi, damu zinamwagika nyingi.
There is a lot of tribulations on earth. There's a lot of oppression.
Jamani, Mungu atuokoe.
Blood is being shed all over. God to save us.
Kuuana kumekuwa kama jambo la kawaida.
Murdering has become a usual thing.
Ndio mtaona Mungu anakaa kando.
That's why you'll find that God has stayed aside, but God to forgive, to forgive us, to forgive us, to forgive us, to forgive us, and give us rain meant for food.
Lakini Mungu atusamehe. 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 Atupe mvua ya chakula. Maana yeye alisema hata acha mwanadamu ateseke.
Because he said that he does not leave one to be afflicted forever.
Tena Mungu atuokoe na kila jambo lisilo la kufaa.
And again, God to save us from all not good.
Kila neno lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo.
Everything not good, God to save us from it.
Atuokoe nalo.
To save us from it.
Kila swala la kufaa Bwana atuokoe.
Everything not good, God to save us from it.
Tunaposafiri, tunapotembea, tunapolala, ni mashuleni, ni madometri, ni makoleji, ni vyuoni, Bwana kila swala la kufaa Mungu wao atuokoe na kila jambo.
Whenever we travel, whenever we walk, whenever you sleep, be it in schools, be it in the dormitories, in colleges, in universities, everything not good, God of to save us from it.
Tunajua tutokako tuendako hatujui.
We know where we are coming from. We do not know where we are going.
Mungu tuendako na kujua wewe.
It's only God who knows where we are going.
Ibilisi kila analolipanga sio la amani tuokoe nalo.
Whatever the devil is planning, which is not of peace, God to destroy.
Maana vita vyetu si kwa ajili ya mwanadamu.
Because our battles are not of flesh, we are fighting against the devil.
Tuna vita na shetani na hatumuwezi kwa akili zetu, lakini twamuweza katika Bwana Yesu.
And we cannot defeat him by our own, but we can only overcome him through the Lord Jesus.
Yesu ndiye atushindiaye, hatuwezi wenyewe.
It is Jesus who gives us victory. We cannot do it on our own.
Twamshinda kwa jina la Yesu.
We can only have victory in the name of Jesus.
Na tunaamini Mungu wetu atatuokoa.
We believe our God will save us.
Kwa hivyo tugeuke, tupige magoti, tumuombeni Mungu wetu.
So let's turn and kneel and pray unto our God.
Na Kongo tumuombeni Mungu, tumwambie asante kwa amani Kongo.
And let's thank God for the peace in Congo.
Amen.
Amen.